Ni kijiji cha Mpandamlowoka, kata ya Igwisi. Kamati ya Fedha, Uchumi na Uongozi inafika kukagua maendeleo ya mradi wa sekondari, ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na matundu 10 ya vyoo. Mchango wa wananchi ni shilingi milioni 32. Halmashauri imetoa mifuko ya theluji yenye thamani ya shilingi milioni 10. Faida ya mradi kukamilika kwa shule hii kutaondoa adha ya watoto kusafiri umbali wa kilomita 53. Kamati inaridhishwa na kuwapongeza wananchi.
Ikaje kuletewa baadaye, lakini ombi lenu ni mifuko 100 kwa maana ya kuendeleza mradi huu. Na mimi mkurugenzi, kwa sababu tunaye tupo na wewe, mlichukue hilo tutafute mifuko. So yako maeneo mengine simenti imekaa kwa muda mrefu, kwa hiyo ipo haja ya kuwaongezea watu hao wapate hiyo mifuko 100 ili shughuli iweze kuendelea, tujibu hoja za wananchi. Na mimi niwahakikishie kwamba mifuko ya simenti itakuja na bati zitakuja. Endeleeni kumshika mkono Mheshimiwa Mwenyekiti wa Serikali ya Kijiji, Mheshimiwa Emmanuel Lugaila, mjumbe wangu wa kamati ya fedha, lakini Mheshimiwa Alois Kwesi. Ninaamini na yeye baada ya muda, kuna muda ukipata ile fungu lake lazima Mpandamlowoka Sekondari aisaidie. Kwa hiyo ningependa tuseme mambo mengi, lakini mimi niwaambie wana Mpandamlowoka na wanaigwisi kwa ujumla, kila la heri katika mradi wetu, tunatamani ukamilike, na sisi tumeahidi kwamba tutaunga mkono kwa 100%. Asanteni sana.
Hadi inakuja simenti, mabati, ni kwamba diwani mnayemchagua kule anaweza kuongea. Kwa mfano, kuna maeneo mengine hivi vitu havijafika, lakini Emmanuel amepambana kwa sababu ametokana na nyie wananchi, na nyie mmemtuma aende yeye kwa niaba yake, kwa niaba yenu nyie. Ndio maana haya mambo yanajifaje, na sisi tunamuunga mkono. Ujio huu sisi tumetumia gharama nyingi, sababu Emmanuel ni wa kwetu. Kwa hiyo sisi tunafanya kama tunawapongeza sana, kazi tunafanya ni nzuri, lakini muendelee kuunga mkono diwani wenu ili mambo mengine yaendelee kuja. Lakini huyu mwenyekiti wa kijiji hapa ana miaka, kwa hiyo mzee serikali anaifahamu vizuri na hawezi kufanya mambo mabaya mabaya kwa sababu yeye ni mzoefu. Na ndio maana hapa chini mmejenga na mkamwaga jamvi kabla ya nini ya boma, sababu mwenyekiti anafahamu serikali inataka nini. Basi kwa haya machache jamani, pongezi nyingi zote za kwenu, muunge mkono diwani kama alivyo anavyoonekana hivi mzuri, na kule ni vile vile. CCM oye!
Milioni 32 sio haba, ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo mpaka zikaonekana hizo, ina maana wataalamu wetu wamesimama vizuri kwenye nafasi zao. Unaona hiyo? Kwa hiyo kimsingi mimi niseme kwamba niwashukuru sana. Niwashukuru sana, hongereni sana, lakini pia kwa hatua na usimamizi mzuri. Lakini bado tuseme ni kwamba Mheshimiwa Emmanuel Elias Lugaila, mheshimiwa wetu ambaye tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, akiwa na uwezo mkubwa sana. Mimi niseme kazi ya halmashauri ni sawa na mbio za kupokezana vijiti. Kwa hiyo yako mambo mengine ambayo kabla ya kuanza sisi watu tunategemea yeye atuanzishie, au akianza sisi tumalizie namna gani. Kwa hiyo mpaka tunafika hapa, wengine ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulikuja kwenye shukrani yake pale awamu ya kwanza kabla hata hatujaenda kuapishwa. Hiyo yote inaonyesha ni namna gani ambavyo joint ilivyo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze sana kwa kweli, kazi ni nzuri.
Leo nitakuwa maneno machache zaidi ya pongezi. Kwani kupongeza wewe na timu yako na mkurugenzi wetu Bwana JDD Mwaka. Kwa kweli natambua mchango ni mkubwa sana mwenyekiti. Kwa sababu nimeingia halmashauri nilikuwa mgeni, ila mmeshika mikono miwili. Kweli niweze kusema kwamba pongezi kwenu sana wataalamu, pamoja mwenyekiti wangu wa halmashauri jumla na wajumbe wa kamati ya fedha. Pia napenda kupongeza serikali ya kijiji kwa sababu huu mradi ni mkubwa sana mwenyekiti. Ile mzee wangu Mnakalemela ameshikana wajumbe wake kwa kufikia hatua hii. Pia napenda kupongeza, leo sitakuwa na maneno mengi, leo nipongeze tu mwenyekiti.
Kwanza nipongeze ujio wa kamati ya uchumi na fedha, lakini niwapongeze wataalamu kutoka ngazi ya halmashauri ambao wametufikia, wamekuja kuona kazi zetu, lakini tumeanza nao mapema sana tangu kwenye kuandaa eneo Mpaka kufikia hatua tulionayo leo, hatujawacha nyuma wataalamu. Kila hatua inayotakiwa tunawasemesha wataalamu. Lakini nipende kuwashukuru wajumbe wangu wa halmashauri ya kijiji, kama walivyosema, tunashirikiana. Niwapongeze sana wananchi wa Mpandamlowoka kwa michango yao. Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wataalamu, kijiji hiki ni cha kihistoria. Tunahamasisha wananchi kuchanga michango kwa ajili ya kujenga shule zao zile. Kuna shule za msingi zimesajiliwa, wanaendelea kujenga, na shule shikizi zipo nyingi, ni usiku tu mngeziona. Wanachanga michango hiyo, lakini wanachangia sekondari hii, wanachangia zahanati Mpandamlowoka, lakini wanachangia sekondari ya kata ya Igwisi. Kwa hiyo tunapiga michango huku kwenye vitongoji, tunakuja hapa kwenye hii sekondari, tunachanga kwenye mchango wa sekondari ya kata ya Igwisi. Kwa hiyo kazi zote zinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kijiji hiki ni cha kihistoria. Lakini historia inatokanaje? Uongozi bora. Kama alivyosema mama hapo, mimi na uzoefu miaka. Kwa hiyo hata akija fundi hapa labda leo kujenga gorofa ndio atanipiga piga chenga kidogo. Mengi nayatambua. Mengi nayatambua sana. Ingawa si ya ndani kama engineer, lakini nimepita pita kule nyuma enzi za Mkapa kwenye majengo yale. Najua tunagombana sana na mafundi. Mimi niwaombe ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba ushirikiano wenu, mzidi kutushika mkono. Kama alivyosema taarifa kwamba kilomita 53 kwenda Igwisi ni nyingi, bado hatuna miundombinu ya kuwapeleka watoto, bado kule wanaishi mazingira si salama. Kwa hiyo tuna maana ya kuweka mkondo. Hatusemi kwamba tunasema moja kwa moja kwamba hii ni shule itakuwa imenani. Sisi tunahitaji mkondo, angalau wao watoto bado kidogo hawajaona uzoefu, waanzie huku. Ndio lengo hasa. Lakini lengo la baadaye hii shule ipate usajili. Ni waombe wataalamu pamoja na wewe mheshimiwa na madiwani wenzio muweze kutushika mkono kwenye hatua zinazofuata. Awali tuliongea na mkurugenzi hapa kwamba tuna uwezo wa kwenda nayo maboma mpaka tukafunga lenta. Imani ipo. Lakini hapa tunaumiza vichwa, tunahakikisha kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 tuwe tumepaua. Kwa hiyo ni kazi kwenu sasa kutushika mkono kwa mambo ambayo sisi inawezekana nguvu zikafanya nini? Zikapungua. Niombe sana kwa ujio huu, nimeshukuru na nimefarijika. Mifuko 520 na ngapi hiyo? Kamati ya uchumi na fedha haijaona. Hii simenti imekuja kuja hapa hawaoni wenye nayo. Lakini saizi nimefarijika, tutaendelea kufanya kazi kwa moyo mmoja. Mashaka hayapo kwamba huku kazi itakwenda vibaya. Wajumbe wangu hawa wananijua sana hawa. Akichelewa kufika kwenye site namwambia kaa kwanza, tukimaliza ujenzi nitakwambia uje uangalie. Kwa hiyo mjumbe akijichanganya kutokuja kutosimamia, basi huyo imekula kwake, tutakutana kwenye vikao vingine, sio ujenzi tena. Kwa hiyo tuko vizuri, tunashirikiana, lakini tunashirikisha jamii. Tunashirikisha jamii kuja kuhakikisha kwamba wanaiona kazi, wanatushauri nini, wanakosoa kipi. Ndio maana hata hapa tuko mchanganyiko na jamii wapo, hatuwateti. Tunawashirikisha kwamba jamani, mnaona kazi zenu hizi zinakwenda, pesa zenu hizi, nini tumekosea, nini ushauri.